Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mapenzi Yananitesa, ukiwa ni mkono mahiri wa mwanadada Atuganile Mwakalile. 0714443433 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana naye, na simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Mboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743 217 523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo mama aliingia ndani kwa hasira na kunizaba kibao. Wengi mnatamani kujua, dada Judith alituambia kwamba mama aliingia ndani na kumzaba kibao. Kipi kiliendelea? Basi niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Karibu. Nikakaa kimya tu, akanisogelea karibu na kunizaba kibao cha nguvu sana. Nikashika shavu langu, akanizaba kibao kingine na kunisukuma, ambapo nilianguka vile vile nikiwa nimekaa chini huku nimemshikilia mwanangu. Kisha akaniambia, huu ni mwanzo tu, sasa subiri babako alete hicho kitanda ndio utaona picha yenyewe. Kama hujawahi kuona mtu akiishi duniani ila anaona kama yuko ahera, ndio utaona sasa. Hakuna rangi utaacha kuona, sio wewe wala hiko kipaka chako. Yaani kipaka changu alikuwa akimaanisha mwanangu. Aliongea huku akimnyoshia kidole. Nilijihisi vibaya sana, moyo uliniuma sana. Basi akanifokea tena kuwa nitoke nje kwenda kuosha vyombo. Alafu yeye akaenda zake nje. Niliinuka hapa chini nikiwa na uchungu sana. Kisha nikambeba mwanangu mgongoni na kutoka naye nje. Nilikuwa naumia sana kwenye moyo wangu. Muda mfupi nikiwa naosha vyombo, akaja tena mke wa baba pale nje na kunifokea. Kaza mkono huo. Bado ndani pachafu na kuna nguo nyingi sana za kufua. Yaani leo utafanya kazi hadi mgongo upinde huo na hakuna chakula. Huyu mama kwa kweli alikuwa na roho mbaya iliyopitiliza. Roho mbaya kushinda hata yule aliniwekea sumu. Maana yule alitaka nife haraka, ila huyu anataka kuniua taratibu. Nilikuwa naumia sana, hakuna wa kunipenda wala kunihurumia. Sielewi kwa nini mimi. Kwa nini mabaya yananipata mimi tu? Niliosha vyombo, ila kuna kitu kiliniambia kichwani. Hebu acha ujinga Judith. Unataka ukae hapa ili uione hiyo ahera ilivyo? Ondoka sasa hivi, torokea popote pale. Utapata tu msaada mbele ya safari. Nilitulia na kutafakari, akili yangu ikasema nitoroke na niende kule hospitali ili nimfuate yule dokta niweze kuomba msaada. Hapa kweli sikutaka hata kufikiria mara mbili. Sikurudi ndani wala nini, ila niliondoka zangu na mwanangu mgongoni vile vile kama nilivyombeba wakati natoka nje. Sababu sikuwa na pesa yoyote ile, kwa hiyo niliamua kutembea kwa miguu tu, maana ile hospitali nilikuwa naifahamu. Nikatembea, nikachoka sana, ila niliendelea kutembea. Mtoto alipolia nikakaa naye mahali nikamnyonyesha, kisha nikaendelea na safari hadi nikafanikiwa kufika hospitali nikiwa nimechoka sana. Basi nikamuulizia yule kaka. Samani, namuulizia Dr. Joshua. Yule kaka aliyomuuliza alinishangaa sana. Dr. Joshua ndio nani huyo? Kiukweli mimi sijui ndio nani, ila najua ni daktari. Una uhakika ni daktari wa hapa? Mbona mimi simjui? Nilishindwa hata namna ya kusema. Nilielekeza alivyo, ila bado huyu hakumfahamu. Sikukata tamaa, niliendelea kuuliza tu, na hatimaye mtu niliyemuuliza muda huu alionekana kumfahamu na kuniambia hafanyi kazi hapa, ila ngoja niwasiliane naye. Nimwambie wewe ni nani? Mwambie Judy. Sawa. Nikawa nasubiri sasa huyu dada awasiliane na huyo Joshua. Kisha akaniambia nimewasiliana naye, akasema subiri hapa hapa mapokezi. Yeye akasafiri, ila kwa sasa anakuja dada yake Angelina. Hapa nikatabasamu, kwani najua hata huyu Angelina atanisaidia pia kwenye shida yangu. Nilikaa hapo hospitali kweli kabisa. Baada ya muda mfupi Angelina alifika, na aliponiona akaniangalia kwa huruma sana na kuniuliza, Judy, upo sawa? Sikuweza kujibu hili swali, bali machozi yalinitoka. Huyu dada hakutaka kuongea na mimi sana, ila alihitaji nielekee naye nyumbani kwao. Alikodi usafiri, tukapanda na kwenda nyumbani kwao. Tulifika na kumkuta yule mama ambaye alikuja naye ile siku hospitali. Waliniuliza vizuri na sikuwaficha kitu kwani niliwaeleza kila kitu, wakanihurumia sana. Kisha huyu mama akaniambia, kuishi hapa kwangu hapana shida Judy. Utaishi hapa ukizingatia tayari Angelina alishanieleza matatizo yako. Kwa hiyo wewe utaishi hapa, nikiwa vizuri nitakupatia pesa ukapange na uweze kuishi na mtoto wako. Kwa sasa uwe na amani tu nyumbani hapa. Nilimshukuru sana huyu mama, alionekana kuwa na moyo sana. Kisha akamwagiza binti yake Angelina akanunulie mahitaji ya mtoto kama nguo na kanga, maana hakuna nilichobeba zaidi ya mimi mwenyewe tu na mtoto. Angelina aliniletea nguo za mtoto, nguo zangu kama mbili tatu hivi, pamoja na kanga kwa ajili ya kumfunika mtoto na kumbebea. Nilimshukuru sana Angelina pamoja na mama yake kwa moyo wa upendo waliokuwa nao. Na hapa ndipo nilijua kuwa huyu mama ana watoto wawili tu ambao ni Angelina pamoja na Joshua. Niliona hii familia inapendelewa sana, kwani watu wake wanaonekana kuwa na roho nzuri sana hadi raha. Leo nilikula vizuri, nililala sehemu nzuri sana. Hapa ndani palikuwa na mdada wa kazi. Kwa sikulemewa na kazi za humu ndani kabisa. Tena kazi zenyewe ni mimi nilikuwa namuomba mdada wa kazi kumsaidia, sio kazi za kushurutishwa kama kule nyumbani kwetu. Baada ya wiki Joshua alirudi hapa nyumbani kwao akapokelewa vizuri sana. Hata mimi nilifurahi sana kumuona. Yeye alionekana kafurahi zaidi huku akimshika mtoto wangu kwa furaha na kusema, hata mimi natamani kuitwa baba. Nitafurahi sana ndoto yangu ikitimia. Dada yake Angelina akadakia, itatimia tu. Si Lea na mimba yako wewe. Joshua akatabasamu. Najua tena atakuja kesho kutusalimia. Hapa ndipo nilipojua kuwa Joshua ana mchumba aliyeitwa Lea ambaye anakaribia kufunga naye ndoa. Ile mipango yao ya ndoa inaonekana itaendelea kipindi Lea akijifungua. Hili alikuwa tatizo kwangu, kwani hata mimi niliwatakia maisha marefu yenye furaha na amani. Basi tuliongea kidogo, ila Joshua hakukaa sana na kusema anataka afike mjini kidogo na kuondoka. Basi tulibaki wenyewe tukaongea pale na kucheka. Ila familia ilikuwa na muda mchache sana wa kukaa pamoja kama hivi. Mara nyingi utakuta watu wamekaa mmoja mmoja. Mfano Angelina huwa anapenda kukaa chumbani kwake tu. Kwa hiyo nikazoea hata mimi kukaa chumbani mara nyingi na mtoto. Kwenye mida saa 2 usiku Joshua alikuwa amerudi na kuniita. Basi nikaenda kumsikiliza. Hapa akaniambia, Judy, nimeona vyema nikakununulie simu, kwani mambo unayopitia ni muhimu uwe na simu. Ili kama kuna tatizo lolote ni rahisi kupata msaada kwa kuwasiliana. Joshua akanikabidhi simu. Mimi nilifurahi sana kupita maelezo ya kawaida. Nilimshukuru sana Joshua. Basi aliendelea kuniambia kama kuna jambo lolote basi nitaarifu mapema. Nimekuwekea humo namba yangu ya Angelina na ya mama, zitakusaidia kwa kuanzia. Mimi niliendelea kumshukuru tu Joshua, sikuishia hapo. Palipokucha wakati tukiendelea na mambo yetu mbalimbali, mdada wa kazi hapa aliagizwa buchani. Basi akaniomba niende kwa niaba yake. Basi mtoto alikuwa amelala. Nikiwa buchani kwa mdada aliingia akiwa anaongea na simu. Alionekana kuwa mjamzito. Basi nikamsikia akiongea. Unadhani mimba yake basi shoga yangu? Nimemsingizia tu yule bwegi. Hii mimba ni ya Peter. Alafu akacheka na kuendelea kusema, leo naenda kwenye familia ya yule bwege. Wananipenda hatari. Hapa nanunua mboga nikawaachie nyumbani, alafu ndo naenda. Sasa nitajidekezaje kule shoga yangu? Nikifika mimi ndio malikia. Yaani wale nitawalia hela mpaka maji waite mma. Akacheka sana kisha akaagiza mboga yake na kuchukua alafu akaondoka. Nilisikitika sana kwa kugundua kuwa kuna wanawake wanafanya mambo ya namna hiyo. Nami nikachukua mboga niliyoagizwa na kupeleka nyumbani kwa kina Joshua. Leo mama aliagiza kipiko chakula kinachopendelewa na mkwe wake. Basi dada wa kazi alipika vizuri sana, maana kilikuwa kinanukia sana. Kwenye mida ya saa 7 ndipo huyo mchumba wa Joshua alipofika. Na mimi nilikuwa sebuleni kwa ajili ya kutambulishwa. Nilishtuka sana nilipomuona, kwani alikuwa ni yule mdada ambaye alikuwa akiongea na simu buchani. Mpenzi msikilizaji, pamefika patamu hapo. Lakini ninachokusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. 0743 217 523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club.
Sapoti yako ndiyo maendeleo mazuri ya kupata simulizi nzuri kila kukicha. Simulizi za kichawi, za kipelelezi na za kijasusi zote tunazo hapa hapa Simulizi Club. Cha kufanya wewe ni kuandika Simulizi Club, basi zitakujia pale simulizi, utabonyeza subscribe, utakuja alama ya kengele pale, utabonyeza kile kialama chekundu, and then kila update tutakao tukiitoa sisi, basi wewe utakuwa wa kwanza, kila simulizi wewe utakuwa wa kwanza kuisikia. Tunakupenda sana wewe shabiki yetu. Tuendelee. Nilishuka sana nilipomuona, kwani alikuwa ni yule yule mdada ambaye alikuwa akiongea na simu buchani. Nilimwangalia kwa makini sana, ila sikuweza kuonyesha tofauti yoyote ile wala kuongea chochote, maana sidhani kama nitaaminika. Nilipata msaada nisianze umbea nikaharibu na kufukuzwa bure. Basi nikatulia tuli, ndipo mama akaanza kumtambulisha pale kwa yule mdada Judy. Huyu anaitwa Lea, ni mchumba mtarajiwa wa Joshua, na hapo alipo anatarajia kumletea mtoto. Kwa hiyo hivi karibuni mimi nitakuwa bibi rasmi na Joshua atakuwa baba. Mama akatabasamu na mimi nikatabasamu na kusema nafurahi kumfahamu. Basi mama akaendelea na utambulisho juu yangu. Lea huyu anaitwa Judy, binti mdogo kama unavyomuona, ila anapitia mambo makubwa sana. Yupo hapa nyumbani kwangu kwa muda namsaidia, ila naomba na yeye umuone kama mmoja wa familia. Muone tu kama mwanangu. Kwa hiyo yeye unaweza kusema ni mwanangu wa mwisho, maana ndiye mdogo hapa. Yeye ni mwanangu, yeye ni mwanangu na mwanae ni mjukuu wangu. Mama akatabasamu tena na mimi nikatabasamu, ila Lea alikuwa kimya tu. Sijui hakupenda ule utambulisho dhidi yangu, hata sikumuelewa kabisa. Ila mimi nilimwambia, karibu sana hapa nyumbani wifi Lea. Akanijibu, hapa ni nyumbani kwetu, labda mkaribishe wewe. Kirere chote kikaniisha, nikabaki kujichekesha tu kama kahaba kaona bwana mpya. Basi kisha nikainuka zangu kwenda kumwangalia mwanangu chumbani. Nikiwa chumbani kuna message kaingia kwenye simu yangu, nikaangalia na kuona inatoka kwa Joshua ikisema, Lea ameshafika hapo nyumbani, maana mpigia simu yake apokei, mwambie nipo njiani nakuja. Nami nikajibu ameshafika, ngoja nikamwambie. Basi nikaweka simu pembeni na kutoka chumbani. Nilifika sebleni na kumkuta yule amekaa mwenyewe. Nadhani mama alienda chumbani. Basi nikamsogelea na kumwambia, wifi, kaka Joshua akasema yuko njiani anakuja. Yule akaniangalia tena kwa dharau na kuniuliza, kakwambia we kama nani? Kwa kawaida huwa sipendi kujibishana au kujielezea sana, kwa niliamua tu kuelekea zangu jikoni bila kumjibu kitu. Basi dada wa kazi akaniangalia na kuniuliza, wewe ulinama kumwambia nini pale? Nikamwelekeza meseji niliyotumiwa na nilimwambia alichonijibu. Basi dada akaguna na kusema, ana kisirani wewe na mimba yake, yani ana kisirani balaa. Najua hapo kashakuchukia tayari. Huwa akimchukia mtu ndio hivyo hivyo. Yule dada ndivyo alivyo, wewe mzoee tu, ila nakuhurumia sana, maana maisha yako yatakuwa magumu sana humu ndani kama huyu atabaki kwa siku mbili. Mara mdada wa kazi akaitwa na yule Lea, akaenda kumsikiza na kurudi akaguna na kusema, kaniagiza maji ya kunywa, yani ana matatizo yule balaa. Kisha mdada akampelekea maji na kurudi. Muda kidogo akasikia kiitwa tena, we Halima, njoo. Yule mdada akaenda tena na kurudi na kikombe cha maji huku akisema, unaona alivyo msumbufu eh? Mimi sipendagi aje balaa, ila ndo hivyo, yani ananikera sana. Basi sikutaka kuongea mengi, kwani nilitoka huku jikoni na kurudi chumbani kwangu. Muda wa chakula mama alituita wote ili tule kwa pamoja. Tena muda huu hata Joshua alikuwa amesharudi. Basi kila mmoja aliweka chakula kwenye sahani na kuanza kula. Joshua akaniambia, mbona umechukua chakula kidogo Judy? Kula, wewe unapaswa kula, kumbuka unanyonyesha. Mara Lea akadakia. Ha? Yaani badala ya kuniambia mimi ambaye unajua wote tunakula wawili hapa, ila upo kukazana tu na mtu anahangaika na tumbo lake tu. Joshua, mbona mambo ya ajabu hivyo? Mama akasema, tunakula jamani, tuache maneno, tukazane na kula. Mwanangu naye akaanza kulia chumbani. Ikabidi niombe samani kidogo, nikainuka kuelekea chumbani kwa mtoto wangu. Ni njaa ndio ilimwamsha, kwa hiyo nikaanza kumnyonyesha ili atulie, Na alipomaliza nilienda naye mezani ili niweze kula. Nikiwa nimeshika hapa mezani nikakuta Joshua ameshamaliza kula na kusema ita nimshike, wewe malizia kula. Basi nikamkabidhi Joshua mtoto, ambapo alienda kukaa naye kwenye kochi. Hiki kitendo cha kumkabidhi Joshua mtoto kilionekana kumkera sana Lea, kwani aliacha chakula alichokuwa anakula na kwenda kukaa hadi mama akamuuliza, mbona umeacha kula mwanangu? Lea akajibu jibu moja tu, sijisikii. Mama akamwambia Joshua, we Joshua, mbembeze mwenzio aje kula hapa, ana mimba huyo, aje amalizie kula hapa. Mimi nikaelewa kabisa swala la Joshua kumshika mtoto wangu. Hata sikujua ni kwa nini kanichukia ghafla hivi, au aliniona buchani, sikuelewa kabisa. Joshua alikuwa kama hamsikii mama yake vile, kwani alikuwa akiendelea kucheza na mtoto tu. Basi nikainuka na kwenda kumchukua mtoto kwa Joshua, ambapo swali aliloniuliza, umemaliza kula? Ikabidi nimdanganye ili akambembeleze mchumba wake kwenye kwenda kula. Akamchukua mtoto na kumbeba chakula changu kwenda kukifunika jikoni. Kisha nikaenda na mwanangu chumbani nikakumbembeleza huko. Huyu Lea leo alilala hapa. Basi kwenye mida ya saa 2 usiku Joshua aliondoka na kusema kuwa amehitajika kazini kwa dharura. Kwenye mida ya saa 4 usiku ni mimi ndio nilikuwa na Lea sebleni, sababu mimi nilikuwa nambembeleza mtoto. Basi Lea akasema, yeye ndio maana sijawahi kuwapenda wanaume madaktari katika maisha yangu. Sasa ndo nini hivi? Nimekuja kwao ili nipumzike niweze kuongea naye mengi, mara kidogo kaitwa hospitali kuna dharura. Ni maisha haya. Ah, nachukia sana mimi. Sikutia neno kwenye maneno yake. Mara kidogo simu yake ikaita akapokea. Mwanzo nilijua anaongea na Joshua. Maongezi yalivyoendelea nikajua wazi sio Joshua. Jamani mpenzi, ndo kunipigia simu usiku huu? Nipo kwa wakwe. Sasa niogope nini jamani? Niogope kuongea na mpenzi wangu? Subiri tu mtoto azaliwe nipate matunzo, alafu nitakuja tulee mtoto wetu. Nimpe wapi? Janaume yenyewe kama bwege. Nimefika hapa limeondoka, eti limepata dharura kwenda huko hospitalini. Acha liende, maana hata lingebaki unadhani ningelipa basi? Thubutu, simpi chochote mie. Nilitaka tu akae nimwambie mahitaji ya mtoto. Kisha akacheka na kusema, ngoja niende chumbani maana nimekumiss kweli, nipigie video call. Akainuka na kuelekea chumbani. Maswali mengi nikaa najiuliza, anapata wapi ujasiri wa kuongea na mwanaume mwingine nyumbani kwa wakwe zake? Unajua nilimshangaa sana. Niliendelea tu kumbembeza mwanangu, na alipolala nikaenda chumbani kumlaza na mimi kulala. Asubuhi palikucha nasikia mlango wa chumbani kwangu ukigongwa. Nikashangaa kidogo, maana kama Angelina au mama yake wana tabia kuniita tu. Nikainuka na kwenda kufungua. Nikakuta ni Lea, ambapo aliingia chumbani moja kwa moja na kuangalia vizuri, kisha akasogea kitandani na kukaa, alafu akaanza kuniambia, nisikilize Judy, kiukweli sikupendi, yani nimetokea tu kukuchukia, hata sijui kwa nini. Nikatulia kimya, akaendelea, natamani sana uondoke humu ndani, sitamani hata kukuona tena, sio wewe wala huyo mtoto wako. Akatulia kwa muda na kuniuliza, Joshua amewahi kukutongoza? Nikashangaa na kumjibu hapana, kaka Joshua ni kama kaka yangu. Akacheka na kusema, ni kama, ila si kaka yako. Nataka kujua ni kwa nini Joshua yupo karibu sana na wewe na hataki mtu akuongelee wewe. Kwa nini? Nikakaa kimya. Akaendelea, ila wewe una kiburi sana. Sema wakati huu hujanikuta kwenye mashetani yangu. Leo naondoka, nipe siku 2 nitarudi hapa. Ila tafadhali naomba nisikukute, maana unaweza ukafanya nikazaa kituko sababu ya kukuona wewe. Sikujibu. Akaendelea, nadhani umenielewa. Kwa hiyo kama kuondoka hapa una leo na kesho, nahitaji uondoke. Nishamwambia Joshua kuwa unanichefua sana. Kwa badala ya siku 2 nikija kukaa hapa na kukukuta, utakuwa unatafuta jambo lingine. Akainuka na kutoka. Nilijihisi vibaya sana. Niliinama na kutoa machozi kidogo. Nitafakari ila nikaona haina maana, sababu hata nikitafakari sana nitaenda wapi? Mimi ni mtu wa kuomba msaada tu. Ikabidi niendelee kukaa hadi nifukuzwe, sababu sina maisha mimi. Ni kweli yule Lea leo ndo aliondoka. Nilipumua, ila bado nilikuwa nagubikwa na maswali mengi sana kichwani. Mwanangu alipokuwa amelala mchana wa leo, nilimlaza chumbani na mimi nikatoka nje.
Nilienda kukaa chini ya mti huku nitafakari maisha yangu. Nikiwa hapa chini ya mti nilishtuliwa na sauti ya Joshua. Mbona umejinamia? Una mawazo gani Judy? Amna kaka, niko sawa tu. Basi akanisogelea karibu na kuniangalia huku akijaribu kunifanya nicheke, na kweli nikacheka. Kisha Joshua akaniuliza swali. Judy, naomba usinifiche, niambie ukweli. Unamuonaje Lea? Je, anafaa kuwa na mimi? Anafaa kuwa mke wangu? Mpenzi msikilizaji, ili swali lilikuwa gumu sana kwa upande wangu. Mpenzi msikilizaji, unadhani nini dada Judith atakuwa amejibu? Usiache kuungana nami katika sehemu inayofuata ili kujua Judith amejibu nini. Ningelikuwa mimi ningesema ukweli. Ndiyo, ningekuwa mimi ningetumbua jipu, si ndivyo? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu. Ili uwe wa kwanza kupata notification, basi usiache kubonyeza alama ya kengele hiyo ambayo itakuja hapo, ili uwe wa kwanza kupata kila simulizi ambayo tutaiweka katika channel ya Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari pekee ambayo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa maoni yoyote ile ama ushauri. Karibu sana.